There are so many companies which are recruiting for thank you, mmefika, nimekuona. There are so many companies which are recruiting, and what you need to do ni apply. Kama una job, najua ni watu wengi sana wenye hawana job. Applying for those jobs. Cruise ship kwa Kiswahili ni meli, na meli huwa iko na watu wengi sana. It's unfortunate those people wenye walizaliwa juzi juzi wajaweza kuona Mombasa, wakati Mombasa before 2010 kulikuwa kuna kuja meli kama imejaa wazungu, inakaa pale imedock for like 2 weeks. Right now meli kidogo zimepungua, but hizi cruise ship huwa they start their journeys from mostly the US and Europe, and they go to mostly the Caribbean region ama South America. And hizi cruise ship zokuwa na kila aina ya mtu, kila aina ya kazi na different types of jobs, because most jobs utapata ni jobs za hospitality, na hizi ni jobs kama za chef, hizi ni jobs kama za waiter, hizi ni jobs kama za steward, hizi ni jobs kama za name them, hospitality. But that doesn't mean that hizi jobs zingine haziko, ziko available. It's just that zinaweza kuwa ziko kidogo kwa zile cruise ship. So kama for example umesoma accounting, umesoma IT, kama umesoma photography, kama umesoma tailoring, kama umesoma plumbing, there are always jobs for you in the cruise ship. Is just that unafaa kuwa ukiangalia. And then again, I usually say there's nothing wrong with you downgrading. Si lazima ukuwa una apply for ile kazi umesomea peke yake. Unaweza apply kazi ya steward, na ile mshahara nimeona kidogo kwa cruise ship ni salary ya kitu kama 90,000 thereabout, eh? Like US$800. Ukicalculate na rate ya sahii hata inaweza karibia kufika 100,000 ama ipite. So apply for those jobs mkizipata. The other thing nataka kuongelea ni hata kuna jobs za DJ, kuna jobs zingine za entertainers, kama wewe ni comedian, kama wewe ni anything kama entertainment, unaweza apply for cruise ship jobs. Hata kama you are a group of dancers, you can also apply for cruise ship jobs because they are always available. The other jobs kama za food and beverage, kuna administrative roles pia, lakini hizo kidogo huwa si rahisi sana kupata because then again the number of people needed for those jobs kidogo utapata si wengi, so utapata namba ni kidogo and mostly utapata wamechukua people from their own region. But hizi nafasi za steward, hizi jobs za waiter, hizi jobs za chef, hizo jobs zote utapata ziko na people from other regions, and they usually have what we call lazima wakuwe na balance in terms of races and cultures so that ikuwe representative of many different cultures. Kuna mtu anauliza about age bracket. Most jobs you just need to be above 21 years of age to around 55 to 60 thereabouts. Bora unajiweza wewe mwenyewe, you feel uko na nguvu ya kufanya kazi. Let me check something else I wanted us to talk about. Eligibility criteria. Unahitaji nini ndio uweze kuapply for these jobs? Na mi husema basically these are jobs which require you to have at least secondary school education. That is what we call, tunaitanga masomo ya high school. And with that kind of education you can apply for what we call entry level jobs, na hizo ni jobs kama za, mi husema, steward, public area attendant, na hizo jobs zingine zote zenye ni ndogo ndogo kama za laundry attendant. Laundry attendant basically ni mtu wa kufua nguo ukitumia ile mashine ya kufua nguo, kuanika na kuzipiga pasi. So hiyo si kazi ngumu, ni kazi unaweza apply ukiwa masomo si nyingi sana. But that doesn't mean hakuna jobs za watu wenye wamesoma, ziko, is just that zile ziko rahisi kupata ni hizi kazi zenye ni ndogo ndogo. Let me use that word. Kuna kitu inaitwa STCW. STCW ni certification na watu wengi hawajui meaning ya STCW. STCW maanisha ni Standards of Training, Certification and Watch Keeping. Hiyo ni certificate ya kuonyesha unaweza kufanya roles ama positions you can work in maritime environment. Umetrainiwa kwa vitu mingi because there are many things which can happen while uko at sea. So there are things you need in form of training, first aid, swimming kidogo kidogo pale. Those are jobs you can apply for. Hiyo ni certification, na kuna vitu vingine kama medical, but mi husema kitu ya kwanza while you are looking to apply for these jobs, one thing, make sure that CV yako ni mzuri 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 sana because these are jobs unapata people apply from all over the world, and if you apply na ile CV tu, ile CV tu ya kawaida, utajipata si rahisi sana kupata ile job. So make sure that the CV you are using To apply for these jobs is properly customized, na you can show that you have at least 2 or 3 years of experience in the job you're applying for, because many people who are applying for these jobs do not know that that is a requirement, na uonyeshe kwamba umefanya secondary school education na at least language, at least kuwa na English proficiency, and then kama uko na another language, for example uko na German language, uko na Spanish, uko na name them, hata Kiarabu, make sure that unaimention pale kwa CV yako. Kitu kingine nataka kusema ni nimesema minimum age, alafu kile kitu kingine nataka kuongelea ni about kitu inaitwa legal authorization to work. Ukiangalia hizi jobs mingi utapata zina inabidi you board the ship in the US, and you cannot do that without a visa, and the kind of visa which is required for this boarding or for you to board this vessel from the US ni visa inaitwa C1D visa. C1D visa ni visa yenye si ngumu sana kupata because inahesabika ni kama a transit visa. It's not a permanent, si permanent visa ya immigrant. You are not an immigrant, ni an immigrant visa. So that is it. Kuna mtu naona ananiuliza kitu inaitwa STC, STCW inamaanisha nini? Wacha nikusomee tena kwa sababu kuna mahali nimeandika hata jina huwa inanichanganya. Hiyo huitwa Standards of Training, Certification and Watch Keeping. So ni STCW na inafanywa pale. Kama unataka kufanya hii course, unaweza enda uifanyie Bandari College ama uende uifanyie pia mahali panaitwa Pioneer International University or College, na huwa ni course yenye inachukua maximum of 10 days. Pioneer wanaifanya na 7 days, but Bandari ni 10 days, na fee ni 35,000 Kenya shillings or thereabouts kama haijabadilika sana. Nilikuwa naongelea about CV na cover letter. Make sure that CV yako iko sawa na imemention hizo vitu zote, and I usually say make sure that your CV is very appealing because the recruiter ako na very short duration ya kuangalia CV yako. So CV yako kama ni unaandika tu ile yenye si appealing, ataitoss kando, hataweza kuangalia. Cover letter, some cruise ship companies, they require to have a cover letter. Make sure that also cover letter yako ni customized. Umesema kwamba you apply for job in MSC Cruises. If you apply for a job kwa MSC Cruises, make sure that ume mention pale. And nimesema CV huwa nafanyia watu kama, so kama unataka nikufanyie CV, my number is in my profile. Unaweza enda kwa profile yangu where you can see the number of my followers, then we can work on your CV upate unaweza apply for jobs. Many people are getting jobs. Nilikuwa nafanya sometimes kuapplyia watu, but nimeona it's easier I just do your CVs and cover letters. It becomes easier. Then I just show you the websites where you can apply for these jobs. Unless you are busy and or you are totally incapacitated, you cannot apply for these jobs for yourself. That is when I'll tell you just make a payment for the application. Then I'll forward your items to my application team, and they do the application on my behalf for you so that uweze kupata hii job. But otherwise hizi ni vitu unaweza jifanyia if you have time, kama uko na internet kidogo na ujiamini, you can do with a good CV. Sawa sawa, watu wangu. The application process, nilikuwa nataka kusema application process ya hii job si ngumu sana. Just go to website. Nimesema kuna website kama MSC Cruises. Right now wako na jobs nyingi ziko pale. Ukiingia pale kwa ile website yao utapata so many jobs za chef, steward, laundry attendant, housekeeper. All these are jobs you can apply. Na watu wenye wako mahali kama Gulf, kama umekaa Gulf, uko na experience ya housekeeping, make sure that you apply for these jobs because hiyo experience ya housekeeping, najua watu wengi wanaona ni kama iko useless, but that is experience you can use to apply for these cruise ship jobs. Sawa sawa. Let me see, tumeacha nini? Hiyo ni application process. There are also other what we call agencies. Kuna agencies zenye zao process applications for cruise ship jobs, kama kuna Castaway Cruises, kuna Pro Staff, huwa inaitwa hivyo. Alafu kuna ingine inaitwa, nasahau jina. Kuna ingine huwa ina recruit watu wa sales kwa cruise ship companies, so you can apply in those websites. Otherwise, cruise ship companies ni kama Viking Cruises, Princess Cruises, Seabourn Cruises. Those cruises are always recruiting and you can get a job there kama bora uende tu wekelea application pale, Na make sure that CV yako mzuri. Wanataka tu CV sana sana, si mambo nyingi. Nataka kupatia interview tips kwa wale wenye watapata, kwa watu wenye watapata hizi job, eh? Unafaa kujua kwamba watu wengi wakiandika CV itabidi tumeongeza akili ya sita. Sijui nitaeleza aje. Tukiandika CV tunaweza kuwa tujaandika exactly kile kitu yenye umesomea ama experience, tumeongeza kachumvi kidogo. So that means ni jukumu yako uende pale kwa YouTube, uende pale kwa Google, uweze kugoogle kazi ya waiter ina entail nini, kazi ya chef ina entail nini, kazi ya hizi kazi tu za kawaida, kazi ya laundry attendant, kazi ya public area attendant, kazi ya mtu wa kukaa na watoto pale wa cruise ship. Make sure that umeenda pale kwa YouTube uangalie what it entails, kama ni jinsi ya kumix the different cuisines, make sure that uko na hiyo information, make sure uko na information about uko na knowledge about zinaitwaje, brands za pombe. For example, umeapply kazi ya bartender, and make sure that uko na majina za brands za pombe zote uko nazo kwa akili and how to serve. Basically uko na the basic knowledge about hizo jobs zenye umeapply. Inalingana because they differ and each and every one has its own requirement. Kitu ingine ni medical and medical background. Before you board a ship lazima ufanyiwe medical. And for those people wenye wanakuwa wanauliza, Kenya Maritime Authority huwa ina organize medical, unafanyiwa medical yako ndio kuonyesha kwamba you are fit to be on the, or to be and serve in the cruise ship. That is it. Sidhani kuna kitu ingine yenye watu wangetaka kuuliza. Otherwise unaweza uliza kwa my videos, unaweza enda kwa YouTube uangalie hizo video zote huwa naziweka hapo so that people can later on come and watch and know how to apply for some of these jobs. So thank you very much. Nataka kusoma swali mbili tatu so that tusikae sana. Unaweza apply before uende course ya STCW? Sure, you can apply. Haimaanishi lazima ukuwe na STCW, but ukiwa nayo sometimes unapata ni added advantage. Recruiter anaona uko tayari. Plant operator, sijui unamaanisha nini, lakini hakuna jobs za plant operator sidhani ziko available. Sasa kama mi student huku US naweza apply pia? Yes, you can. Haimaanishi unaweza apply provided unaweza apply because I don't think you need a C1D visa. Maybe you'll need another type of visa, but I'm not so sure about that. You can research more. Sawa sawa. Nataka kumalizia hapo. Tuweze kupatana in other videos because huwa nafanya videos nyingi, nakuwa nikifanya live, nitakuwa na endeavor kufanya at least 30 minutes each and every day so that we deliver all this information to our people. Seaman's book ni gani? Hii ni kitabu utapewa na Kenya Maritime Authority, watakupatia uki enroll kwa that course ya STCW. Sawa sawa. Thank you very much. We can meet elsewhere. Unaweza angalia video zangu, unaweza ni follow, unaweza enda kwa YouTube. Mi hufanya video mingi ziko pale. Nimeziweka pale for the benefit of mtu mwenye anataka kusaidika. Schengen visa unapewa kwa ship gani? Hiyo ni kama una board from Europe, eh? Sawa sawa. Do you do Canada application, please? No, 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 no. Hizo unaweza tafuta agencies ama we mwenyewe ujifanyie through kuna agent anaitwa VFS Global. Unaweza Google, then uende pale uone the types of visas they organize. Ni visit visas mostly, and those are the ones which can help you with the Canada visit visa ama student visa. Kama ni permanent type of visa kidogo wao huwa hawahusikani. And the other agencies, ama sijui nitawaita aje, watakusaidia na zile makaratasi maybe hauna, na hizo zingine huwa hatuwezi ongea hapa kwa live, but the other ones huwa wanakusaidia na makaratasi zenye hauna. VFS Global ukiwaendea, unawaendea na makaratasi zako zikiwa vizuri, they know how to watakuprocessia vizuri. Sawa sawa. So thank you very much. Nimewashukuru sana. Tupatane wakati mwingine.